A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, taakad anna dunya tadur. Ndugu zangu, anasema haya maisha ambayo tunaishi, anasema tambua na kuwa na imani ya kwamba hii dunia inazunguruka, taban mzunguruko wa kimaisha. Hii dunia hii inazunguruka katika maisha ambayo tunaishi, ndugu zangu. Thumma taqifu indaka qalilan bika ma fa'altahu anta bighairik. Ndugu zangu, katika kuzunguruka kwake hii dunia, kisha inakuja kusimama kwako kwa kile ambacho umemtendea mwenzako. Taakad, tambua wewe mwanadamu na kuwa na imani ya kwamba dunia hii inazunguruka. Yale mabaya ambayo unawafanyia wenzio, tambua ya kwamba hii dunia inazunguruka. Ipo siku itakuja kusimama kwako kidogo tu kukuonyesha maisha. Allahu Akbar. Inakuja kukulipizia kisasi kwa yale ulio watendea wenzio. Inakuja kusimama kidogo tu kukufundisha maisha kwa lile ambalo umemtendea mwenzio. Hii dunia jinsi ilivyo. Kwa hivyo msisome tu ya kwamba dunia inajizungurusha katika muhimili wake, la hasha, bali dunia inazunguruka kimaisha yetu pia tunayoishi. Leo mimi, kesho ni wewe. Kama umemdanganya mwenzio, ipo siku na wewe utakuja kudanganywa. Allahu Akbar. Kama umemsaliti mwenzio, ipo siku na wewe utakuja kusalitiwa, na kama hutosalitiwa wewe, atakuja kusalitiwa binti yako. Allahu Akbar. Dunia ndivyo ilivyo. Wanasema malipo ni hapa hapa, eh? Si ndio hivyo? Si umemliza mwenzio na kumtoa machozi? Si umempa maumivu makali mwenzio kwa sababu alikuamini na akaachana na mambo yote, akakuamini wewe, akakufuata wewe, akakuweka wewe mbele, ikawa anakusikiliza kwa kila jambo. Leo hii unakuja unamdanganya. Dunia hii inazunguruka. Ipo siku litakuja kukuangukia jambo na wewe. Ipo siku utakuja kuumizwa na wewe. Ipo siku utakuja kuyamwaga machozi kama ulivyomwaga mwenzio. Hii ndiyo dunia, ndugu zangu. Taakad anna dunya tadur thumma taqifu indaka qalilan bika ma fa'altahu anta bighairika. Tambua ya kwamba dunia hii ina malipizo. Ulichomfanyia mwenzio, dunia itakuja kusimama na kukufanyia kile ulichomfanyia mwenzio. Enyi ambao mmeumizwa, msihadaike na msisikitike. Jueni ya kwamba ipo siku litamkuta la kumkuta kama alilokufanyia wewe. Kama alitomkuta yeye, litakuja kumkuta ndugu yake yoyote, mtoto wake, mkewe, baba, mama, mtu yoyote yule. Dunia inazunguruka, ndugu zangu, tukeni tukitambua. Kwa hivyo tunavyoishi, tujitahidini tusiishi kuwadanganya wenzetu, tusiishi kuwapa maumivu wenzetu. Na tukilitambua hilo, tujitahidini haraka sana kwenda kuomba msamaha kwa wale ambao tumewaumiza, ili dunia isitugeukie baadaye. Walhamdulillahi rabbil alamin.